Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darasa yetu kwenye kitabu Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika dalilu khawf. Tumesema hofu ni katika ibada vile vile hofu, kwa na hofu, na anasema dalilu khawfi qauluhu ta'ala, dalili ya hofu kwamba ni ibada ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, fala takhafuhum wa khafuni, basi msiwaogope wao, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi waumini mmeamini kweli. Ali Imran aya 175. Kwa hiyo Allah anatuamrisha hapa tusiwaogope makafiri, basi tumuogope yeye tu. Kama sisi tunaumini kweli, basi tumuogope Allah tabaraka taala. Kauluhu, kauli yake anasema alkhawfu huwa yani dha'run wa huwa infi'alun yuhsali bitawaqqu ma fihi halak. Anasema hii hofu ni dha'run, ni kuwa na dha'ru, maana yake kuwa kukikimbia kitu vile. Yani maana yake anasema infi'alun ni infi'alu, kuufanyaji ambao yuhsalu bitawaqqu'in, unapatikana kwa kutawaqqu'i, kutuka, yani kuwepo, ma fihi halakun, katika mambo ambayo ndani yake kuna uangamivu au dhararu au madhara au adha au yani kina maudhi. Yani infi'alu, anasema infi'alu ma yuhsalu bitawaqu'i ma fihi halakun au dhararun. Yani dha'ru wa huwa infi'alun. Dha'ru maana yake infi'alu ambayo yuhsalu bitawaqu'i, maana yake kukikimbia kitu ambayo inapatikana kwa kutokuingia, yani bitawaqu'i, kutuka au kuingia, ma fihi, katika mambo ambayo ndani yake halakun au dhararun, au kuna madhara au adha au adha. Waqad naha Allahu, na akamkataza Allah azza wa jalla anil khawfi awliyai shaitani wa amara bikhawfihi wahdahu, na Allah amekataza kuwaogopa marafiki wa mashaitani na akaamrisha aogopewe yeye peke yake. Anasema wal khawfu, yani hii kaitafsiri hofu hapa kilugha tu kwamba ni kitu ambacho kinakufanya wewe una hofu kuja kuingia katika masuala haya ya mambo ndani yake kuna uangamivu au madhara au maudhi aina yote yale. Kwa hiyo lakini Allah amekataza hofu, kuogopa, pengine unaogopa pengine mtu fulani hata nidhuru, pengine labda analeta katika madhara yake, lakini Allah akakataza kuhofu hao kwa hali kama hizo, isipokuwa tumuogope yeye Allah tabaraka wa taala wahdahu. Anasema wal khawfu thalathatu anwa'i, hofu iko namna tatu. Namu alawwal, namna ya mwanzo khawfu tabi'i, kuna hofu ya tabi'i, maana yake ile hofu ya kiasli ambaye kimaumbile, ka khawfi linsani min as-sab'i, kama vile kumwogopa binadamu, kuogopa wanyama wakali wenye kuinda wale, wanari, na kuogopa moto, walgharqu, na kuogopa kuzama. Wa hadha la yulamu, haya halaumiwi alaihi, juu ya jambo kama hili, hofu kama hii halaumiwi mtu, alabdu, mja. Yani mja akiwa na hofu kama hizi ambazo za tabi'i za kuogopa vitu kama hivi, halaumiwi huyu. Qala Allahu ta'ala an Musa, Allah ta'ala amesema kuhusu Musa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, alayhi salatu wasalam, fa asbaha fi almadinati khaifan, alifikia aliamka asubuhi pale katika ule mji akawa na hofu, yatarakabu, akawa anakwenda kwa kuvizia vizia hivi asije akapatikana. Alikuwa na hofu kuogopa watu pengine wanakuja kumuua. Kwa hiyo hofu hii sio madhumumun, sio yula mtu halaumiwi kwa hofu kama hii. Sura Al-Qasas ya 18. Lakini idha kana hadha al-khawfu kama dhakara Sheikh rahimahullah ta'ala sababan litarki wajibin, lakini ikiwa hii hofu Kama alivyotaja Sheikh Allah mrehemu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ikawa ni sababu litarki wajibin, sababu ya kuacha jambo la wajibu, au fi'li muharrami, au kukufanya wewe ukafanya jambo la haramu, kana haraman, hofu kama hii inakuwa ni haramu. Yani ukaogopa kitu ikakusababisha wewe kuogopa kwako kumwogopa mtu, kuogopa kitu ikakusababisha wewe uache kufanya jambo la wajibu, au ikakufanya wewe ufanye jambo la haramu lililokatazwa kwa hofu hiyo. Basi hofu hii mtu lazima huwezi kutokulaumiwa. Hii ni haramu, hofu hiyo ukifanya ni haramu kwa kufanya hofu kama hii. Wadali anasema fahuwa haram, basi ni haramu. Wadalilu, na dalili yake kuwa ni haramu, qauluhu ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiwaogope wao, basi niogopeni mimi na niogopeni mimi kama nyinyi mmeamini kweli. Kwa hiyo kuogopa kwenyewe huko kutafanya wewe umuasi Allah au usifanye jambo la wajibu Allah kalazimisha ulifanye, wewe unaogopa kitu, unamuogopa mtu, unaogopa jambo fulani. Hii hofu hii itakuwa ni haramu, haijuzu kufanya hivyo. Wal khawfu min Allah ta'ala yakunu mahmudan, na hofu ya kumwogopa Allah tabaraka taala inakuwa ni yenye kusemwa vizuri, kuhimidiwa, na wanasema vizuri kwa hofu hiyo. Wa yakunu ghaira mahmud, na wakati mwingine inakuwa sio yenye kuhimidiwa vile vile. Falmahmudu ma kanat ghayatuhu an yahula bainaka wa baina ma'asi llah, basi ile hofu ya kumwogopa Allah yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa ile, ma kanat, ile ambayo itakayokuwa ghayatuhu, yani upeo wake hofu hii, an yahula bainaka wa baina ma'asi llah, yani kuingia kati yako wewe na kati ya kumwasi Allah, yani kufanya kuingia hofu wewe ukawa unaogopa kumwasi Allah, hutaki, huwezi kwa hofu ile, unaogopa kwamba Allah atakuja kuniadhibu mie. Bihaithu yahmiluka ala fi'li alwajibat, kiasi kwamba hofu hii itakupeleka wewe kufanya mambo ya wajibu. Maana kuacha kufanya wajibu ni mambo ya maasi, unamwasi Allah. Kwa hiyo hofu hii inakuondoa, inaingia kati yako wewe na kati ya kumwasi Allah, inakupeleka wewe kwenda kufanya mambo ya wajibu ambayo ni wajibu juu yako kuyafanya, ambayo Allah amewajibisha. Ndio anasema yahmiluka, inakupeleka hofu hii wewe ila fi'li alwajibat wa tarki almuharramat, na kuyaacha mambo ya haramu. Yani hofu unakuwa nayo inakupeleka wewe kufanya mambo ya wajibu na kuacha mambo ya haramu. Fa idha hasalat hadhihi alghaya, itapopatikana makusudio haya katika hofu yako, sakana alqalbu, basi moyo utatulia, watumaanna, na utakuwa katika utulivu kabisa. Wa ghalaba alayhi alfarhu bi ni'mati llah, na itaishinda hofu ile furaha, kufurahia neema za Allah, wa rajaa lithawabihi, na kutarajia thawabu zake ya Allah tabaraka taala. Ama wa ghair mahmud, ama hofu ambayo sio yenye kusifiwa, ma yuhmalu alabdu, ma yahmilu alabdu ala ya'si min ruhillah, ni hofu ambayo inampelekea mtu kukata tamaa na rehema za Allah, akawa anakata tamaa, anaona mimi nitazipata wapi rehema za Allah, yashaogopa jambo fulani nimempata, kwa hiyo hawezi kupata rehema za Allah. Wa qunutu, na kukata tamaa vile vile. Yasi, yani unakuwa wewe unakuwa una hofu na wasiwasi kulipata rehema za Allah. Wa qunutu, na kukata tamaa kabisa. Wa hinaidhin yatahassaru al-abdu, na wakati huo mja anakuwa anapata hasara. Wayankamishu, na wakati huo yeye anakuwa katika jambo, anafanya jambo ambalo lilikuwa halielekei kabisa, anapata hasara, anakuwa mtu katika huzuni tena. Warubama yatamada fil ma'siyah, na huenda hii ikamfanya yeye aendelee kufanya katika maasi tena, liquwwati yasihi, kwa ile nguvu ya ule hofu wake, kukata tamaa kwake na rehema za Allah kukampelekea yeye kweli kuingia katika kufanya mambo ya haramu. Kwa hiyo hii sio mahmudu. Wa nau'u thani, na namna ya pili wanasema ya hofu ni khaufu alibada, an yakhafu ahadan yataabada bilkhawfi. Anasema ni hofu ya kuogopa alibadat, yani kuogopa ibada. An yakhafa ahadan an yataabada bilkhawfi lahu, yani kumuogopa hofu ya ibada, maana yake unamuogopa mtu yeyote yule basi ambaye yataabadu bilkhawfi, anakuwa anafanya ibada kwa hofu lahu, kumuogopa yeye.
Yani mfanye ibada yeye anaifanya kwa sababu ya kumwogopa mtu fulani tu, anaogopa atamlaumu, atamsema, anaifanya ibada hii. Fahadha la yakunu illa fahadha, basi anasema kwa hofu kama hii la yakunu illa lillahi taala, hofu kama hii haitakiwi, inatakiwa iwe kwa Allah peke yake taala aliyokuwa juu. Wasarfuhu li ghairi llahi taala shirkun akbar, na kuisarifisha hofu hii ukaipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah taala, yani ukawa unamhofu kiumbe, unaacha wewe unafanya ibada kwa kumwogopa kiumbe, kwa kumwogopa mtu fulani, kwa kuogopa watu watakusema, basi hii hofu unaisarifisha wewe ambayo inastahiki Allah, yani ufanye ibada kwa kumwogopa Allah asije kukuadhibu, lakini wewe unafanya ibada ile kwa sababu ya hofu, kwa kuogopa mtu fulani, basi hii itakutoa wewe, utaingia katika shirki akbar, shirki kubwa kabisa. Nau thalith, namna ya tatu ya hofu, anasema katika sema namna tatu Namna ya tatu ya hofu ni sirru, hofu ya siri, ka yakhafa sahibu alqabri, kama vile kumuogopa mtu mwenye kabri. Unaona mtu mwenye kaburi lile, mimi nikipita hapa naweza akanidhuru kwa sipofanya fulani jambo fulani kwa yule, nitadhurika mtu aliyozikwa pale. Au waliyan yuadan anhu baida anhu, au akamwogopa walii, mtu anamhesabu yeye kama ni walii ambaye baida anhu, yuko mbali naye, lakini anaogopa labda atakuja kuathirika huko, anaogopa la yataathar, la yuathiru fihi, asiathiriki kwa yule. Likaulihi yakhafuhu makhafatan sirri, kwa kuwa kwake yeye anamuogopa yule walii au yule mwenye kabri yule, uhofu ya siri kabisa. Fahadha aidan dhakarahu alulamau min ashirki, basi na hofu hii vile vile maulamaa wameitaja kwamba hii ni katika jambo la shirki kabisa. Kwa hiyo hofu hizi yenye kuhimidiwa ni hiyo ambayo una kupelekea wewe kuacha maasi na ukafanya taa. Hii ndio hofu yenye kuhimidiwa. Ama hofu ambayo itakufanya wewe uache taa, pengine upeleke maasi, hii haiwezi kuhimidiwa, hii ni hofu ya haramu, haitakiwi. Na hofu zote zilizokutajwa mbele huku hizi ukizifanya kinyume cha Allah, basi hii hofu inakuwa ni shirki na wewe unatoka katika Uislamu, unakuwa ni mshirikina na ni kafiri. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa leo biidhnillah, tutakuja kuangalia dalili rajaa insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.